Sasa hizi siwezi panda ndege sababu kama nimetaja Ragata hapa, anything inaweza nihappenia. Saa hii sisi kama nchi ya Kenya, sisi kama wananchi, sisi kama vijana, lazima tusimame na msimamo mmoja ya kwamba tuhakikishe ya kwamba nchi yetu itakuwa sawa baada ya 2027 20. Sababu hii kisirani sisi ndio tuliwaletea, na hii kisirani sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuwaondolea. Mr. Speaker, huyu mtu bana alitudanganya bana, ile mchezo alituchezea akili bana. Sisi kama kuna mtu ametuchezea ni huyu jamaa. Saa hii naona hii jamii ya Nyanza mnaingizwa tu ile mtego tu ile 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 tu, hamtajitoa. Saa hii mimi nimeona vijana wengi sana wameanza kukubali ya kwamba sisi kama jamii, sisi kama nchi tutaingia United Opposition tukiongozwa na Rigathi Gachagua, tusonge mbele. Nikiingia kwa mada direct, tumeona ya kwamba saa hii wale watu Ruto wamepanga mambo ya kurithi uongozi katika nyadhifa tofauti tofauti ni watu wa kutoka jamii yake. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto hivi, wakati unapanga nchi na mambo ya kabila, wakati unapanga nchi na mambo ya boma, nchi haitaenda vizuri. Tutakuwa tukijua ya kwamba uko na jama na ni jama ambayo ni fiche. Sasa hii ukiangalia Kanja anaenda nyumbani, Ragata ako hapa. Na huyu Ragata tu amekuwa tu na kesi ingine hapa na Wakenya wakamkataza na bado wako kwa ofisi. Saa hii huyu Ragata hata naogopa kumuongelea sababu bana sijui what can happen anytime.
Utaanguka na ndege.
Mimi hata saa hizi siwezi panda ndege sababu kama nimetaja Ragata hapa, anything inaweza nihappenia. Saa hii sisi kama nchi ya Kenya, sisi kama wananchi, sisi kama vijana, lazima tusimame na msimamo mmoja ya kwamba tuhakikishe ya kwamba nchi yetu itakuwa sawa baada ya 2027. Uchaguzi itakuja na itapita, tutakuwa na nchi yetu kutoka kesho na leo na ile siku ingine tunahitaji. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka nishukuru United Opposition sababu tumeona opposition saa hii imekuwa ikiongea mambo ambayo inahusu Mkenya. Rigathi Gachagua amekuwa mstari wa kwanza kuongea mahali ambapo Mkenya wa kawaida haezi ongea. Tumeona Ng'eno ameanguka. Rigathi Gachagua ameongea ukweli kuhusu hiyo ya kwamba hata kama ni nini ile kitu mwananchi wa Kenya anahitaji ifanyike, hata kama itafanyiwa nini ili tunyamazishwe, bado itaendelea. Nikimalizia mwisho kabisa, nishukuru spika kwa sababu pia amekuwa akifanya kazi nzuri. Na spika, mimi nataka nimkaribishe United Opposition. Asante sana.